Rais wa taifa la Burkina Faso Ibrahim Traore, ambaye yupo katika madaraka toka mwaka 2022, amekatisha ziara yake aliyokuwa kapanga kuelekea China, ziara ambayo inatajwa kuwa ingekuwa ni ya pili nje ya bara la Afrika baada ya ile ambayo aliifanya nchini Urusi mwaka 2023 katika mkutano ambao ulihusisha mataifa ya Afrika na taifa la Urusi. Kama angeelekea nchini China, hii ingekuwa ni ziara yake ya pili nje ya bara la Afrika. Inaelezwa sasa Kapteni Ibrahim Traore hatoelekea nchini China, ambapo ilielezwa kuwa angeenda huko kwa ajili ya kushiriki katika mkutano wa China na mataifa ya Afrika ukijulikana zaidi kama FOCAC, mkutano ambao umepangwa kuanza tarehe 4 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 9 katika jiji la Beijing nchini China. Mkutano huo ambao umepangwa kufanyika nchini China mwezi Septemba una lengo la kuendeleza ushirikiano katika masuala ya maendeleo kati ya mataifa ya bara la Afrika na taifa la China, ambapo inaelezwa kuwa mkutano huo utahusisha viongozi wa bara la Afrika ikiwemo viongozi kutoka katika taifa la Mali ambao watashiriki katika mkutano kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 9. Majadiliano yatalenga kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, ambapo inaelezwa kuwa pia kutakuwa na kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya mataifa ya bara la Afrika na taifa la China. Lakini sasa kwa nini Rais Ibrahim Traore ameahirisha kuelekea katika safari hiyo? Inaelezwa kuwa uamuzi ambao amechukua Rais Ibrahim Traore unatokana na kile ambacho anaeleza kuwa ni masuala ya kiusalama katika taifa lake kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na wanamgambo katika eneo la Barsalogho, ambapo inaelezwa kuwa rais hivi sasa anatoa kipaumbele katika masuala ya kitaifa ndani ya taifa lake kwa kuhakikisha usalama unaendelea kutengamaa katika taifa hilo. Kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa, inaelezwa kuwa mashambulizi yaliyofanywa katika mji wa Barsalogho tarehe 24 ya mwezi wa 8 yalipelekea vifo vya raia takriban 200 pamoja na walinda usalama. Inaelezwa kuwa tukio hilo limetokea katika kipindi ambapo mgogoro ukiwa unaripotiwa kurindima katika taifa hilo la bara la Afrika, ambapo inaelezwa kuwa mashambulizi hayo yamekuwa yakifanywa na kundi ambalo lina mfungamano na wanamgambo wa Al-Qaeda pamoja na Daesh ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi katika maeneo ya vijiji. Lakini kwa hivi sasa kipaumbele cha serikali ya Rais Ibrahim Traore ni kuendeleza mapambano dhidi ya wanamgambo hao.